Mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anasema hana deni la naibu wake William Ruto kuhusiana na kumuunga mkono mwaka 2022 atakapowania kiti cha urais. Badala yake, jamii ya Gema itaunga mkono kiongozi atakayezingatia mahitaji ya eneo la Mlima Kenya kimaendeleo na atakayeafikia kwa sauti moja. Katika mkutano wa jamii za Gema katika ikulu ndogo ya Sagana, rais alisema atawajibika katika uamuzi wa kiongozi wa jamii za Mlima Kenya mwaka 2022. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Zaidi ya watu 4,000 kutoka kaunti 10 za jamii za Gema eneo la Mlima Kenya walikusanyika katika ikulu ndogo ya Sagana hii leo kwa mkutano wa kipekee na Rais Uhuru Kenyatta. Hapa rais alizungumza na ngome yake kuhusu ripoti ya BBI akisema wakazi wa Mlima Kenya watafaidika kwa ugavi wa rasilimali.
We have seen the benefits of this BBI to us. Increased resources to the counties, increased resources to the wards. We have seen a security of development. So we are very, very happy that the president got an opportunity to just sit with us and explain to us many things.
Sisi tumeambia watu wetu waangalie ile iko ndani ya BBI kwa sababu ni ya manufaa kwanza katika kuleta amani katika nchi ya Kenya, lakini haswa ile pesa inakuja mashinani, ile ambayo itakuja katika devolved government. Na kwa hivyo sisi wote tumekubaliana kwamba tutaenda pamoja.
Constituencies zile ambayo zimekuwa kubwa sana zikiwa na wananchi wengi waweze kupata constituencies mpya. Kama Kiambu for example watapata 6, Nairobi watapata 12, na mimi najua watafaidika sana.
Rais vilevile alisema yuko imara kutimiza malengo ya uongozi wake hasa maendeleo, akidai kuwa wimbi la kisiasa halimshtui kwani hana deni la mtu yoyote wala jamii yoyote. Ni matamshi yaliyoonekana kumlenga naibu wake William Ruto. Hata hivyo, amesema atakuwa na mchango mkubwa kwa siasa za urithi wake, hasa kura za eneo la kati, licha ya dhana kwamba hana usemi tena.
Still have only one regional leader who is our president. We happen to have the benefit of having a regional leader as a president. If you want to talk to our region about politics, please go through the main door. Talk to the leader who we respect, talk to the leader who can actually be able to speak on behalf of other people. And whatever it is that you people will agree, he will bring to us. We'll meet again in Sagana and we will discuss.
Whoever was saying that the mountain is not speaking in one voice, you can clearly see that the mountain has spoken and unequivocally said that we are supporting BBI and we are supporting His Excellency the President.
Kando na hayo, Rais Kenyatta amewataka wakazi wa eneo la kati kujitenga na siasa za ulaghai, akisema wasiweke imani yao katika viongozi wenye ahadi za uongo.
Hata Ruto tuliletewa na rais. Rais akituambia huko ni sawa sawa, lakini awache kutupea maneno, awache kutuletea maneno. Hakuna venye unaweza kuja kwangu uwe mtoto wangu, wewe mwenyewe ndio unajirashiria, wewe ndio unatafuta wazee wenye wataniongelesha.
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, ndiyo kauli iliyojitokeza dhahiri shairi katika mkutano wa leo hapa Sagana. Na huku ngoma za siasa za mwaka wa 2022 zikirindima, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa atatoa mwelekeo wa jamii za Gema mwishoni mwa muhula wake. Melita Oletenges, NTV, katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri.